Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikize neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya 6 ya mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo yanatafakarisha juu ya ukoma. Hivyo leo tuombe neema ya kutambua ukoma wetu wa kiroho na kumwendea Yesu ili atutakase. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Walawi sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya pili na aya 44 hadi 46.
Bwana alinena na Musa na Haruni na kumwambia, mtu atakapokuwa na kivimbe katika ngozi ya mwili wake, au kikoko au kipaku king'aacho, nalo likawa pigo la ukoma katika ngozi ya mwili wake, ndipo atakapoletwa kwa Haruni kuhani au kwa wanawe makuhani mmojawapo. Yeye ni mtu mwenye ukoma, yu najisi, na kuhani hana budi atasema kuwa yu najisi. Pigo lake likatika kichwa chake. Kisha mwenye ukoma aliye na pigo ndani yake, nguo zake zitararuliwa na nywele za kichwa chake zitaachwa wazi, naye atafunika mdomo wake wa juu, naye atapiga kelele, ni najisi, ni najisi. Siku zote ambazo pigo li ndani yake, yeye atakuwa mwenye unajisi, yeye yu najisi. Atakaa peke yake, makazi yake yatakuwa nje ya malango. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Ndiwe sitara yangu Bwana, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu. Ndiwe sitara yangu Bwana, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu. Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Ndiwe sitara yangu Bwana, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu. Ndiwe sitara yangu Bwana, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu. Nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuficha upotovu wangu. Nalisema, nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Ndiwe sitara yangu Bwana, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu. Ndiwe sitara yangu Bwana, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu. Mfurahieni Bwana, shangilieni enyi wenye haki.
Pigeni vigelegele vya furaha, ninyi nyote mlio wanyofu wa moyo. Ndiwe sitara yangu Bwana, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu. Ndiwe sitara yangu Bwana, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu. Utanizungusha nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu. Utanizungusha nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu.
Somo letu la pili, waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 aya 31 hadi ya 33 hadi sura ya 11 aya ya kwanza.
Ndugu zangu, mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Msiwakoseshe Wayahudi wala Wayunani wala kanisa la Mungu. Vile vile kama mimi niwapendezavyo watu wote katika mambo yote, nisitake faida yangu mwenyewe, ila faida yao walio wengi, wapate kuokolewa. Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Marko. Bwana awe nanyi, nawe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako e Bwana. Marko sura ya kwanza aya ya 40 hadi 45. Mtu mwenye ukoma akaja kwa Yesu, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Akamkataza kwa nguvu, akamwondoa mara. Akamwambia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwao. Lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi na kulitangaza lile neno, hata Yesu asiweze tena kuingia mjini kwa wazi, bali alikuwako nje mahali pasipokuwa na watu. Wakamwendea kutoka kila mahali. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu wapendwa, katika somo la kwanza Musa anawaambia Waisraeli mambo matatu kuhusu ukoma. Kwanza, dalili za awali za mtu mwenye ukoma. Pili, mtu akiona na dalili hizo aende wapi? Tatu, matokeo ya mtu mwenye ugonjwa wa ukoma. Jambo la kwanza, dalili za awali za mtu anayehisiwa kuwa na ugonjwa wa ukoma: kivimbe katika ngozi ya mwili, kikoko au kipaku king'aacho. Hizo ni dalili za awali ambazo Musa anazungumzia. Pia zilikuwepo dalili nyingine kama kuwashwa sana na ngozi, kutoka kwa nywele au kuwa na kidonda kikubwa, kuwa na jipu. Kitabu cha Walawi sura ya 13 aya 18 hadi ya 46. Jambo la pili, Musa anazungumza mtu akiona hizo dalili aende wapi? Aende akajionyeshe kwa makuhani. Kitabu cha Walawi sura ya 13 aya ya 2. Kwani kuhani ndiye aliyethibitisha kama ni ugonjwa wa ukoma au la. Na akisha kuthibitisha kama ni ugonjwa wa ukoma, kuhani atatangaza kuwa ni najisi, na mkoma mwenyewe atajitangaza kuwa ni najisi. Na kama ikithibitika kuwa sio ugonjwa wa ukoma, muhusika alipaswa kutoa sadaka ya shukrani. Jambo la tatu, Musa anazungumza juu ya matokeo ya mkoma baada ya kutangazwa na kuhani kuwa najisi na kujitangaza mwenyewe. Mkoma huyo anatengwa na jamii. Mkoma hashiriki shughuli yoyote ya kijamii na kikanisa. Mkoma hapaswi kuchangamana na wengine. Wakoma walihesabiwa kama wafu, kwani mtu hashiriki chochote katika familia, jamii na kanisa.
Mtu akifa hutengwa. Hivyo kitendo cha kujitenga na ndugu, jamaa na marafiki na kutoshiriki chochote katika familia, kanisa na jamii, walikuwa hawana tofauti na mtu ambaye amekufa. Ndugu wapendwa, katika somo la Injili tunaona nguvu za Yesu dhidi ya ugonjwa wa ukoma ambao ulishindikana katika Agano la Kale. Katika somo la Injili tunamwona mkoma anamwendea Yesu, mtu sahihi, tena kwa unyenyekevu na imani kubwa. Yesu anapoona juhudi, imani na unyenyekevu wake, anamuonea huruma na kumtakasa. Na baada ya kumtakasa anamwambia asimwambie mtu, ila akajionyeshe kwa kuhani na kutoa kama alivyoamuru Musa kwa kutakasika, yaani sadaka ya shukrani. Yule mkoma kwa furaha aliyokuwa nayo alishindwa kujizuia. Alienda kutangaza yote aliyotendewa na Yesu. Ndugu wapendwa, katika somo la pili, Paulo anazungumzia namna ya kuondokana na ukoma wa kiroho. Baadhi ya Wakorinto walikuwa na ukoma wa kiroho. Ukoma wao au changamoto kubwa ilikuwa juu ya sadaka kwa miungu. Hapa yalitokea makundi mawili yenye mtazamo tofauti tofauti. Kundi la kwanza waliona sadaka zilizotolewa kwa miungu hazikuwa na shida yoyote, na hivyo mabaki yalipaswa kuliwa. Mfano, umetolea sadaka ya nyama ya kondoo kwa miungu, baadhi ya nyama iliyobaki yaweza kuliwa. Lakini kundi la pili waliona kushiriki sadaka hizo ni kukubaliana na imani hiyo. Hivyo Paulo anatoa mwongozo namna ya kutibu ukoma huo. Kwanza, wafanye yote kwa utukufu wa Mungu tulapo, tunywapo au tutendapo neno lolote. Pili, wasikwazane. Tatu, kila mtu asiwe mbinafsi kujipendeza mwenyewe au kutaka faida binafsi. Nne, wamfuate Paulo kama anavyomfuata Kristo. Ndugu wapendwa, kupitia masomo yetu ya leo tutatafakari mafundisho saba. Kwanza, maana ya ukoma. Pili, dalili za ukoma wa kiroho. Tatu, matokeo ya ukoma wa kiroho. Nne, mkoma afanye nini awapo na dalili au tayari ana ukoma wa kiroho. Tano, namna Yesu anavyotibu ukoma wa kiroho na kimwili. Sita, tufanye nini baada ya kutakaswa ukoma wa kiroho na kimwili. Saba, kwa nini Yesu alimwambia yule aliyetakaswa asimwambie mtu? Na fundisho la nane, namna ya kuondokana na ukoma wa kiroho. Ndugu wapendwa, fundisho la kwanza tunaloanza kulitafakari ni maana ya ukoma. Neno ukoma katika Agano la Kale lilikuwa na maana nyingi. Lilitumika kuelezea magonjwa mbalimbali ya ngozi. Mtu kama aliwashwa sana na ngozi au kuwa na kidonda kikubwa au nywele zilimtoka au kuwa na gamba gumu kwenye ngozi, alipaswa kujionyesha kwa makuhani. Kwa ufupi, ugonjwa wa ukoma ulikuwa ni mbaya sana. Mgonjwa alikufa angali hai, kwani viungo vyake vya mwili vilipotea kidogo kidogo angali hai. Viungo vya mwili vilikatika. Ugonjwa huu haukuwa na tiba. Mgonjwa baada ya kuthibitika alitengwa na jamii, hakuchangamana na watu ili kuzuia maambukizi kwa wengine. Wagonjwa wa ukoma walihusishwa na dhambi, kwamba wamepatwa na ugonjwa huu kwa sababu ya dhambi. Hivyo ukoma ni kama adhabu kutoka kwa Mungu. Hivyo wakoma walipitia mateso makubwa matatu. Kwanza, mateso ya ugonjwa wenyewe, kukatika kwa viungo na kupoteza hisia. Pili, kutengwa na jamii, ndugu, jamaa na marafiki. Tatu, kisaikolojia, kwani walionekana ni wa dhambi. Ndugu wapendwa, fundisho la pili tunalotafakari ni dalili za ukoma wa kiroho. Somo la kwanza limezungumzia juu ya dalili za ukoma wa kimwili. Kila ugonjwa una dalili zake. Ugonjwa hauibuki bila dalili au viashiria. Vivyo hivyo ukoma wa kiroho una dalili na viashiria vyake. Hivyo ni vizuri kudhibiti mapema. Mkoma wa kimwili alipoteza hisia. Hata ukimgusa anaweza asitambue. Vivyo hivyo mkoma wa kiroho hupoteza hisia za kiroho, hisia ya kusali, hisia ya huruma na upendo, hisia ya kupokea masakramenti, hisia ya kusoma na kusikiliza neno la Mungu, hisia ya kusamehe. Hivyo ukiona huna hisia ya kusali, hisia ya kupokea masakramenti, hisia ya kusoma na kutafakari neno la Mungu, hisia ya huruma na upendo, hisia ya kusamehe, tambua kuwa hizo ni dalili za ukoma wa kiroho au tayari una ukoma wa kiroho. Mkoma wa kimwili hakuwajibika katika familia, kanisa na jamii nzima kwa ujumla, kwani alikuwa ametengwa. Hivyo mtu ambaye hawajibiki kwa chochote katika familia, kanisa na jamii, huyo ni mkoma wa kiroho. Kama misiba inatokea haendi, kwenye shughuli za kijamii haendi, katika familia na kanisa huna mchango wowote, japo una nguvu. Maana yake wewe ni mkoma wa kiroho. Mkoma wa kimwili hakuweza kwenda kanisani. Vivyo hivyo mkoma wa kiroho hawezi kwenda kanisani wala kwenye jumuiya ndogo ndogo. Ukiona hupendi kwenda kanisani wala kwenye jumuiya ndogo ndogo, hiyo ni dalili ya ukoma wa kiroho. Mkoma wa kimwili hawezi kuwa na furaha, daima ni mtu wa huzuni. Hivyo ukiona daima wewe ni mtu wa huzuni, tambua una dalili za ukoma wa kiroho. Pia dhambi zinatufanya tuwe wakoma wa kiroho, kwani dhambi hupelekea tujitenge na Mungu. Kujitenga na Mungu kwa sababu ya dhambi ni kiashiria cha ukoma wa kiroho. Ndugu wapendwa, fundisho la tatu tunalotafakari ni matokeo ya ukoma wa kiroho. Matokeo ya ukoma wa kimwili ni kutengwa na familia na jamii. Vivyo hivyo mkoma wa kiroho hujitenga na familia, kanisa na jamii. Kabla familia, kanisa na jamii haijakutenga, unaanza kujitenga mwenyewe kwa tabia zako mbaya. Kuishi tofauti na familia, kanisa na jamii inavyotaka, huko ni kujitenga na familia, kanisa na jamii. Hivyo kwanza unajitenga mwenyewe. Hivyo ukiona unatengwa na familia, kanisa na jamii, ni kwa sababu wewe ni mkoma wa kiroho. Huenda unatengwa kwa sababu wewe ni mbea. Huenda unatengwa kwa sababu huna huruma na upendo, badala yake umekuwa katili. Huenda unatengwa na jamii na familia kwa sababu wewe ni mlevi, ni mwizi, kwa sababu huna maadili. Huenda unatengwa kwa sababu haushiriki chochote katika familia, kanisa na jamii. Huenda unatengwa kwa sababu umekuwa ni mzigo katika familia na jamii. Huenda unatengwa kwa sababu umekuwa ni kikwazo kwa wenzako. Hivyo ukiona unatengwa ni ishara una dalili za ukoma wa kiroho au tayari una ukoma wa kiroho. Ndugu wapendwa, fundisho la nne tunalotafakari, mkoma afanye nini awapo na dalili za ukoma wa kiroho au ni mkoma tayari? Kwanza, ajitambue. Katika somo la Injili, yule mgonjwa wa ukoma alitambua shida yake kwamba ana ukoma wa kimwili. Hivyo nawe jambo la kwanza, tambua ukoma wako wa kiroho. Je, ni umbea? Je, ni uvivu katika sala? Je, ni kutokupokea masakramenti? Je, ni kutokwenda jumuiya ndogo ndogo? Pili, kumwendea mtu sahihi wa kukutakasa. Katika somo la kwanza, Musa aliwaamuru wenye dalili za ukoma wawaendee makuhani. Katika somo la Injili tumeona yule mwenye ukoma alimwendea Yesu mtu sahihi. Na Yesu baada ya kumtakasa alimwamuru kujionesha kwa makuhani na kutoa sadaka. Injili ya Marko sura ya kwanza aya 44. Yule mkoma alitambua nguvu na uwezo wa Yesu, ndiyo maana alimwendea, wala hakwenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa kuwa alimwendea mtu sahihi, hakika alitakasika. Yesu ametuachia makuhani ambao wanatutakasa ukoma wetu kwa njia ya masakramenti, hasa sakramenti ya kitubio. Hivyo uonapo una dalili za ukoma wa kiroho au una ukoma wa kiroho, kimbilio liwe kwa watumishi sahihi, kwani wapo watumishi ambao sio sahihi. Ndiyo maana hata baada ya Yesu kumtakasa alimwamuru aende kwa kuhani sahihi. Tatu, mkoma anapojitambua kwamba ana ukoma anapaswa kuwa na imani. Huyu mkoma alikuwa na imani kwamba Yesu anaweza kumtakasa na kumponya. Hakuwa na shaka yoyote juu ya nguvu na uwezo wa Yesu. Sala yake aliyoisali, ukitaka waweza kunitakasa, yaonesha imani kubwa. Hivyo Yesu alimtakasa mara moja kwa sababu ya imani kubwa aliyokuwa nayo mkoma na jinsi alivyomwendea kwa unyenyekevu mkubwa. Ndugu wapendwa, nasi tunapokuwa katika shida daima tumwendee Yesu kwa imani. Nne, unapotambua ya kwamba una ukoma, unapaswa kumwendea Yesu kwa unyenyekevu mkubwa. Mwenye ukoma alimwendea Yesu kwa unyenyekevu mkubwa wa aina mbili. Kwanza, unyenyekevu wa matendo. Yule mwenye ukoma alimwendea Yesu kwa unyenyekevu mkubwa. Kwanza kabisa, kabla ya kusema neno, alimsujudia, akapiga magoti. Kusujudia ni kitendo cha mtu au watu kuomba mbele za Mungu kwa unyenyekevu mkubwa, au akiwa amepiga magoti na kuinamisha kichwa mpaka chini. Hivyo huyo mkoma alitoa heshima ya hali ya juu kwa Kristo mwenye nguvu na uwezo wa kuponya. Pili, yule mkoma alionyesha unyenyekevu katika sala. Mkoma alisali sala nyenyekevu, ukitaka waweza kunitakasa. Ni sala nyenyekevu kwa sababu hakumlazimisha Yesu atende kama anavyotaka yeye, bali anamwachia uhuru Yesu wa kumtakasa au la. Mkoma alitambua nafasi ya Yesu kuwa ni mkubwa, ana nguvu, na uwezo wa kutenda, lakini hakutaka kumlazimisha. Sala hii inafanana na sala ya Yesu aliyoisali Getsemani. Baba, ikiwa ni mapenzi yako, uniepushie mbali kikombe hiki. Walakini kama si nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Injili ya Mathayo sura ya 26 aya ya 39. Ndugu wapendwa, tunapaswa kujiuliza tunapokuwa katika shida, je, tunamwendea Mungu kwa adabu na heshima au tunamlazimisha Mungu atende kama tunavyotaka sisi? Je, sala zetu zinakuwa na unyenyekevu ndani yake? Mara nyingi tukiwa katika shida, sala zetu zimekosa adabu na unyenyekevu. Tumemlazimisha Mungu atende kama tunavyotaka sisi. Huko ni kukosa unyenyekevu, huko ni kukosa adabu kwa Mungu, kwamba tumeshindwa kutambua nafasi na ukuu wa Mungu, kwamba Mungu ni mkuu, ni mtakatifu, yeye anajua jema na baya, nini kinatufaa na nini hakitufai. Hivyo hatupaswi kumlazimisha. Na wakati fulani sala zetu hazijibiwi ni kwa sababu zinakosa unyenyekevu. Tunamlazimisha Mungu atende kama tunavyotaka sisi. Ni kweli tunapokuwa katika shida tunapaswa kusali, tunapaswa kumshirikisha Mungu shida zetu ili atusaidie, lakini tusimlazimishe. Daima tumalizie kwa kusema mapenzi yako yatimizwe, si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Hapo sala zitakuwa na unyenyekevu ndani yake. Ndugu wapendwa, fundisho la tano tunalotafakari namna Yesu anavyotibu ukoma wa kimwili na kiroho. Kwanza, anatuonea huruma. Katika somo la Injili, kwanza kabisa tumesikia kwamba Yesu alimuonea huruma yule mkoma. Hivyo daima Yesu anatuonea huruma tunapokuwa na ukoma wa kiroho. Unapokuwa mkoma katika ufisadi, ukatili, wizi, uzinzi, hutaki kusali na kupokea masakramenti, Yesu anakuonea huruma. Na haishii kukuonea huruma tu bila kufanya kitu. Daima anakuita ili akutakase kupitia watumishi wake. Pili, Yesu alimgusa mkoma. Hatua ya pili, Yesu alimgusa mkoma na mkoma akatakasika. Yesu daima anatugusa ili tutakasike kwa kupitia sakramenti hasa ya kitubio. Yesu anatugusa, hivyo daima tujisogeze katika sakramenti ya kitubio ili Yesu atuguse. Yule mkoma alijisogeza kwa Yesu, akamsujudia, akapiga magoti, akasali kwa imani na unyenyekevu, na Yesu akamgusa. Nasi tujisogeze kwa Yesu kwa njia ya sala, kwa imani na unyenyekevu. Lazima Yesu atatugusa. Hatua ya tatu, Yesu alitamka maneno. Hatua ya tatu, Yesu alitamka maneno akisema, nataka takasika. Yule mgonjwa akatakasika. Hivyo daima Yesu anatutakasa kwa njia ya maneno, kwa njia ya neno lake, kwa njia ya mafundisho na mahubiri. Kwa kuwa sisi sote ni wakoma wa kiroho, daima tusome neno lake na kusikiliza neno lake ili lituguse na tutakasike. Hapa tunaona Yesu anaponya kwa kutumia mambo mawili, maneno na kitendo, vilienda sambamba. Kitendo, alinyosha mkono akamgusa, na kwa maneno alimwambia nataka takasika. Na ndivyo uponyaji ulivyo katika sakramenti. Kila sakramenti ina kitendo au ishara inayoonekana wazi na maneno au sala. Mfano, ubatizo, kitendo ni kumwagia maji muhusika utosini mara tatu, na maneno au sala fulani fulani, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mpako mtakatifu wa wagonjwa, kitendo ni kumpaka mafuta, na sala au maneno husaliwa na padre. Yesu alivunja sheria kisa kumtakasa mkoma. Yesu alivunja sheria za Kiyahudi ili amponye mkoma. Kwanza hakupaswa kumkaribia wala kumgusa. Kwa kumgusa mkoma, Yesu alipaswa naye kutengwa, kwani amejinajisi, lakini hakujali. Sisi makazini kwetu, maofisini, huenda tumeng'ang'ania sheria mpaka watu wanaangamia. Huenda tumeshindwa kuwahudumia wahitaji kisa muda wa kazi umeisha, kisa muhitaji hana fedha. Hivyo tupo tayari watu waangamie, kisa hatupo tayari kuvunja sheria au kuingia hasara. Wakati fulani tunaruhusiwa kutumia busara kuvunja sheria kwa nia njema kama Yesu. Fundisho la sita, tufanye nini baada ya kutakaswa ukoma wa kiroho na kimwili? Baada ya kutakaswa ukoma wa kiroho na kimwili, tunapaswa kufanya mambo makubwa matatu: kushukuru, kutolea sadaka ya shukrani na kutoa ushuhuda. Mtu alipoona dalili zilizotajwa katika somo la kwanza, alipaswa kwenda kwa kuhani Na kuhani alipothibitisha kwamba mtu hana ukoma, alipaswa kumshukuru Mungu na kutolea sadaka ya shukrani. Na hata mkoma alipopona, alipaswa kumshukuru Mungu na kumtolea sadaka ya shukrani. Ndio maana katika somo la Injili, Yesu alipomponya yule mkoma, alimwambia, enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatolee alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako. Hivyo nasi tunapotakaswa magonjwa ya kimwili na kiroho, tunapotoka kuungama, tumshukuru Mungu kwa kutakasika kwetu. Tunapoponywa magonjwa, tumshukuru Mungu na kumtolea sadaka ya shukrani. Pia baada ya kutakasika ukoma wetu wa kimwili na kiroho, tunapaswa kutoa ushuhuda kwa wengine walio dhaifu, walio na ukoma, ili nao wamkimbilie Mungu ili watakasike na kuimarisha imani zao. Fundisho la saba tunalotafakari: kwa nini Yesu alimwambia yule aliyetakaswa asimwambie mtu? Yesu alimwambia asimwambie mtu kwa sababu Yesu hakutaka kujitambulisha kama ni Yesu wa miujiza. Mara nyingi alipowaponya watu aliwaambia usimwambie mtu, ila alipohubiri hakukataza kwenda kutoa ushuhuda kwa wengine. Yesu kipaumbele chake ilikuwa ni kufundisha na kuhubiri na sio miujiza. Lakini watumishi wengi siku hizi tunajitambulisha kwa miujiza na tunamtambulisha Yesu wa miujiza. Na Wakristo wengi huhangaika kutafuta miujiza kuliko kusoma na kusikiliza neno la Mungu. Tutambue miujiza haikuwa kipaumbele cha Yesu na hakutaka kujitambulisha kama Yesu wa miujiza kama sisi tunavyomtambulisha leo. Fundisho la nane tunalotafakari na la mwisho, namna ya kuondokana na ukoma wa kiroho. Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 10 aya 31 hadi ya 32 hadi sura ya 11 aya ya kwanza anatuelekeza namna ya kuondokana na ukoma wa kiroho. Kwanza, tufanye yote kwa utukufu wa Mungu, tulapo, tunywapo au tutendapo neno lolote. Tukifanya yote kwa utukufu wa Mungu, ukoma hautatupata. Pili, tusikwazane. Kumkwaza mwenzako ni sawa na kumwambukiza ukoma. Tatu, kila mtu asiwe mbinafsi kujipendeza mwenyewe au kutaka faida binafsi. Kutaka kujipendeza mwenyewe, huo ni ukoma wa ubinafsi na ufisadi. Nne, tumfuate Paulo kama anavyomfuata Kristo. Tumwendee Yesu mtu sahihi kama yule mkoma. Yesu anatutakasa ukoma kwa njia ya watumishi wake, neno lake na masakramenti. Tuache dhambi. Tujitahidi kuwajibika na kutimiza majukumu yetu katika familia, kanisa na jamii. Kutowajibika, huo ni ukoma wa uvivu na uzembe. Tulio na ukoma tayari wa kiroho, tuache kuwaambukiza wengine. Kama wewe ni mvivu wa kusali, usiwaambukize wengine. Kama wewe ni fisadi, usiwaambukize wengine. Kama wewe ni mbea, usiwaambukize wengine ukoma huo. Hivyo leo tuombe neema ya kutambua ukoma wetu wa kiroho na tumwendee Yesu mtu sahihi kwa imani na unyenyekevu ili atutakase. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.
Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la